Wasafi imemwalika H Baba rasmi kabisa kwenye jambo lao kubwa tarehe 14 ya mwezi huu wa pili, wanaita Mahaba Ndindindi. So miongoni mwa watu ambao wamealikwa siku hiyo ni msanii H Baba. Of course wamealikwa watu wengi sana, wasanii mbalimbali wamealikwa katika tukio hilo kubwa kabisa, lakini miongoni mwa watu ambao wamealikwa ni msanii H Baba. Hii ni mara ya kwanza kabisa H Baba anaalikwa katika tukio kubwa kabisa ambalo linahusu ama linahusishwa au limeandaliwa na Wasafi. Na kiukweli imekuwa ni issue ambayo imekuwa na maoni mengi sana kwa sababu sio kawaida na watu pengine hawakutegemea labda wangemuona H Baba akialikwa katika tukio ambalo limeandaliwa na Wasafi, na kila mmoja amekuwa na maoni yake kwamba vipi, imekuwaje tena, kwa sababu watu hawakutegemea hata siku moja pengine H Baba anaweza kualikwa katika tukio kubwa kama hili. Nimeona kila mmoja amekuja hapa kucomment kwa kile ambacho kimetangazwa kupostiwa kwamba H Baba atakuwepo tarehe 14 ya mwezi wa pili kwenye Mahaba Ndindindi. Nimeona comment ya Juma Lokole ameandika hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huyu mwingine ameandika du, kweli Wasafi mnacheza na muda, nimekubali, nilijua hiki lazima kitokee. Mwingine amesema nasubiri zamu yangu. Huyu amesema da, hii dunia kumbe tamu hivi. Mwingine amesema hii siku na mimi lazima nije, maana mambo yashakuwa mazito. Mwingine ameandika da, kweli Wasafi nimewavulia kofia. Huyu hapa amesema msaliti mzee wa njaa nyingi, alafu akacheka. Na mwingine amesema kama huwezi kupigana nao basi huna budi kuungana nao. Huyu hapa kazingua akasema echi mama ndani. Mwingine kaandika njaa fitna. Na shabiki mwingine ameandika asante Tanzania, hakuna lisilowezekana. Mwingine kaandika wasanii wanatunafikia sana mjue, alafu akacheka. Na mwingine ameandika aisee, mpaka tufike mbinguni tutaona mengi sana. Na huyu ameandika huyu ndio kolo sasa, Simba kuwaita makolo mnawasingizia tu. Mwingine amesema Wasafi ndio mshambeba kabisa, sasa itakuwaje? Alafu kama vile ameweka emoji za kusikitika. Huyu hapa ameandika njaa mbaya sana, asikwambie mtu. Mwingine ameandika da, noma sana, usishindane na mwenye pesa. Huyu mwingine ameandika chawa kahama kambi. Kwa hiyo utaona kabisa wengi wamekuja hapa kutoa maoni yao kwa hiki ambacho kimepostiwa, kwa sababu wengi hawakutegemea pengine kama H Baba anaweza kualikwa kwenye tukio la Wasafi, tukio kubwa kama hili. Kila mmoja anashangaa imekuwaje tena, kwa sababu upande ambao alikuwa H Baba zamani ni ngumu sana pengine ungemuona akialikwa kwenye matukio ya Wasafi. Ila ndio hivyo tena, tarehe 14 H Baba ni miongoni mwa wageni ambao watakuwepo pale Mlimani City kwenye Mahaba Ndindindi. Nataka uniambie wewe, mwaliko huu ambao H Baba amepewa na Wasafi, una mtazamo gani? Unauonaje? Tuambie maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho nimekuletea hapa, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.